Ndiyo, ni siku nyingine tena, jambo la kumshukuru Mungu, tumeamka salama mpaka sasa hivi, japo kuna wengi walipenda kuiona siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya hawajaiona. Tunamshukuru Mungu. Pia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, nakuletea somo ambalo kidogo itakuwa ni geni kwa wengine, japo kuna wengine wanalijua au kuna wengine wanajua lakini wanajua kidogo, sio vyote. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza application zaidi ya moja kwenye simu yako, simu ya Android. Application, yani application hata 10 kwenye simu moja kama simu yako ina uwezo. Kwa ninachokuomba ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Asante kwa kunisikiza, kuwa na mimi katika video hii hapa. Kama nilivyokuahidi mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza application zaidi ya moja, application hata 10, 5 kwa pamoja, yani kwa raundi moja unatengeneza application zaidi ya moja kwenye simu moja. Sasa naomba tuanze, nisiwe mwingi wa maneno afu mchache wa action. Katika video hii hapa kuna maelekezo kidogo ambayo unatakiwa kuyapata. Cha kwanza, kitu cha muhimu ambacho unatakiwa uwe nacho ni application moja ambayo inaitwa App Cloner, inapatikana Play Store. Hii hapa App Cloner. Baada ya kuwa na hii App Cloner, sasa unachotakiwa kufanya ni kunisikiza mimi ninavyoenda. Unafungua application yako. Kwenye application unatafuta wewe mwenyewe ni application gani ambayo unataka kutengeneza zaidi ya moja. Kwa mfano, sasa mimi nachukulia mfano hapa Facebook. Application ya Facebook nataka nitengeneze zaidi ya moja. Cha kwanza, kuna vitu ambavyo vinatakiwa uvihide. Unakuja hapa privacy protection, unabonyeza. Baada ya kubonyeza, kuna hii change Android ID hapa, yani ili kufanya application zako zote zikawa zinafanya kazi na ikaonekana kwamba sio simu moja. Kwa hapo unachotakiwa kufanya ni kuzi hide hizi, kuzifanyia random. Bonyeza hapo random, kisha maliza unabonyeza okay. Then unakuja hii sehemu ya pili, change IMEI and IMSI, unabonyeza no, unapabonyeza. Baada ya kubonyeza una hide, unakuja hapa palipoandikwa hide, una hide, then unakuja na hapa IMSI, then na hapa na penyewe unatakiwa hide. Baada ya ku hide unabonyeza okay. Sasa hapo ukishamaliza hapo una cancel hiyo privacy protection, unakuja huku juu kwenye application yako. Kwenye application sasa hapa baada ya kufanya vyote hivyo, unaweza ukabadili hata jina. Application ya Facebook labda tuseme mimi niite FB. Haya, baada ya hapo unaweza uka change color mwenyewe, rangi yoyote unayopenda hivyo yani. Haya, baada ya ku change color hivyo, unachotakiwa kufanya ni kuja hii sehemu imeandika App Cloner, unakuja hii sehemu imeandika batch cloning. Baada ya hapa unakuja hii sehemu yenye namba hii, unaandika namba, unaandika idadi ya application zako ambazo wewe mwenyewe unazitaka. Unataka application ngapi? Tuseme nataka application chache tu, chache kama 5. Unaandika hizo 5. Hizi sehemu zote unachotakiwa kufanya ni uzimark zote. Ukishamark hivyo unabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, unakuja hii sehemu hii iliyoandikwa tiki, unabonyeza. Baada ya kubonyeza na kuletea issue problem. Unachotakiwa kubonyeza hapa ni kubonyeza continue. Baada ya continue inaanza kujiclone. Kumbuka kwamba katika hii application kuna njia nyingi. Unaweza uka clone app moja baada ya nyingine, una clone moja afu then una clone nyingine. Lakini kwa hii njia nilokuelekeza mimi, unaweza uka clone application moja, application zaidi ya 5 kwa mara moja. Sema sasa kwenye kujiinstall inaanza kujiinstall moja moja kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hapa tuko application ya kwanza, creating clone of 1 over 5. Kwa hiyo hapa ni application ya kwanza inajiclone. Tukishamaliza hapa tunaenda ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nataka nikuoneshe tu sample. Tunasubiri mpaka ifike 100. Baada ya kufika 100 tuone.
Tunasubiri mpaka ifike 100, 100, 100, 100, 100. Signing up. Haya, kama unavyoona mpenzi mtazamaji, hii ni application ya pili. Tunasubiri mpaka zifike zote tano. Baada ya application zote kujiclone, inakuletea hivi. Sasa unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hii sehemu iliyoandikwa install apps, install app. Unakuja unabonyeza. Baada ya hivyo inakuletea Facebook, unabonyeza install, inaanza kujiinstall. Muda huo inajiinstall, tunasubiri. Hiyo ni FB1. Kumbuka tumeclone application kama tano hivi sasa. Tunasubiri jiinstall hii hapa, zijiinstall zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunasubiri zijiinstall. Tunasubiri zijiinstall. Baada ya kujiinstall kama unavyoona inakuja tu automatic nyingine. Hii ni FB ya pili na yenyewe tunabonyeza hivyo hivyo install. Hii process inatokea hivyo hivyo kuanzia application yako ya kwanza ulio clone mpaka ya mwisho. Sasa unachotakiwa kufanya ni kusubiri, baada unasubiri hii installation ya application zote. Baada ya hapo utaziona. Kwa hiyo hapo unachotaka kufanya, tusubiri tumalize application uzione mwenyewe. Ndiyo mpenzi mtazamaji, ni hapa ni baada ya kusubiri kwa muda kufanya installation ya mafaili. Hii ni sample tu ya application ambazo nime install. Wewe mwenyewe unaweza ukajionea hapa, kuna application zaidi ya 10 hizi hapa. Kwa hiyo hiyo njia, then FB zingine, japo kuna nyingine bado zinajiinstall hivyo. Yani application ni kama hizo, unaingia tuseme FB hiyo ya kwanza inakuletea ina load na application zote zinafanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo unaingia application moja moja hivyo, yani application zote zinakuwa zinafanya kazi. Asante kwa kuchukua time yako kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Nachokuomba ubonyeze button nyekundu iliyoandikwa subscribe, button nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kujipatia video nyingi za kukufunza kama hizi na pia story mbalimbali zinazokikita. Asante kwa watazamaji, nikutakie siku njema.